Haleluya, watu wa Mungu. Ni kwa neema ya Mungu nimekujia tena leo, na leo nataka nizungumze hili jambo hasa kuhusu kile ambacho watu wengi huwa wanakiita kama ni amani, furaha nzuri, au ni kama vile kuburudika, kufurahi, kuona kama vile wameridhika au wamesogea sana. Nazungumza jambo kwamba ni mtu wa Mungu au mtu anayetembea kwenye kanuni za Mungu au mtu anayefuata maagizo ya Mungu, au kwa jina jingine tunaweza kumuita mtu wa ibada pekee ndiye mtu ambaye anaweza kuwa anamiliki amani ya kweli. Ni mtu wa Mungu au mtu anayetembea kwenye kanuni za Mungu pekee anaweza kuwa anamiliki amani ya kweli. Ni kwamba amani yenyewe ni kitu ambacho Mungu anakimiliki. Amani ni kitu ambacho Mungu anakimiliki. Halafu Mungu hamiliki amani peke yake. Mungu anamiliki na vitu vinavyoendana na amani. Nakupa mfano rahisi. Tunavyotoa mfano wa uzima, uzima anaumiliki Mungu mwenyewe. Wataalamu wanaojiita kwa majina ya matabibu, madaktari, wao wanamiliki uzima feki utokanao na kemikali alizoziumba Mungu, kwa sababu hakuna kitu mwanadamu amekivumbua mwenyewe bila kukitoa kwa Mungu. Vitu vingi walivyotengeneza, sijui ndege iwe inapaa, sijui bahari kuwe kuna meli na yaani vile vitu vyote Mungu yeye, vile vitu, namna yoyote ya akili unayomwona nayo mwanadamu ameitoa kwa Mungu. Hakuna akili mwanadamu anaweza kuwa nayo ikamzidi Mungu. Nazungumza nini? Kwamba yako namna ya maisha ambayo ni mara nyingi sana mwanadamu mwingine anasema kwamba sayansi si Mungu, lakini nataka nikwambie usijaribu kabisa kufananisha sayansi na Mungu. Si tu sayansi si Mungu, Mungu yuko juu sana na chochote unachokiita kuwa sayansi. Maana yake au tafsiri nyingine ni kwamba Mungu ni sayansi ya sayansi. Hizi zinazojulikana na wanadamu kuwa ni sayansi, watu wanakaa darasani wanasoma ni sayansi, zinajulikana kwamba ni ngumu, japo ugumu wake wenyewe ni kukaa tu kukalili mambo ambayo walifanya watu fulani, wanasema kwamba ni ngumu. Mimi nasema iko sayansi izidio sayansi za wanadamu, iko sayansi iliyozidi uwezo wa wanadamu kuvumbua vitu, iko. Sasa hiyo ndo sayansi inayozungumzia hiyo, hiyo ndo sayansi inayozungumzia, sayansi iliyozidi sayansi ya wanadamu, uwezo wa kuvumbua vitu, uwezo wa kusimama, kusema, kuhoji vitu hivi vilitengenezwaje. Hiyo yote imetokana na mwanadamu kupewa kitu kinachomilikiwa na Mungu. Si kwamba mwanadamu mwenyewe peke yake anacho hicho kitu, ni amepewa tu. Sasa nazungumza jambo kwamba Mungu si kwamba anamiliki tu amani, anamiliki na vitu vinavyoendana na amani. Nakupa mfano rahisi tunavyozungumza uzima. Hakuna mtu awezaye kusema nina amani, nina furaha, niko huru wakati anaumwa. Wakati anaumwa hakuna huyo, bado haumwi huyo, labda anaigiza. Sasa aina nyingi ya watu nikwambie, nje na Mungu we ni mgonjwa, ukatae ukubali, we ni mgonjwa nje na Mungu. Nje na Mungu wazo fulani likija litakupiga kiwango cha kuona duniani pagumu sana. Pagumu kwa nini? Kuna kitu kimekujia, lakini nakwambia Mungu yeye sayansi yake iko juu ya sayansi zote. Maisha ya kuabudu pekee yanaweza kuwa sababu ya majibu ya kila swali kwenye maisha yako. Kila swali, kila linaloonekana kuwa ni swali, ni mtego mgumu. Hapa sijui nipitaje, hapa sijui itakuwaje. Maisha ya kuabudu pekee yaweza kuwa msaada pekee. Hakuna maisha mengine yoyote yawezayo kuwa msaada zaidi ya maisha ya kuabudu. Hayapo, hayapo.
Yoyote yawezayo kuwa msaada. Hayapo, hayapo. Hiyo nakatalia. Sasa wanadamu wamegundua namna mbalimbali ambazo wao wamesema ndizo ziwezazo kuwafanya wawe salama, wawe na amani, wawe na uzuri. Nakuhakikishia hakuna, hakuna, hakuna chochote kiwezacho kumfanya mwanadamu awe salama nje na Mungu. Hakuna, hakuna. We kataa, lakini nakwambia ukweli tutakutana nao mbele. Sio lazima sasa, sio lazima sasa. Yaani sasa hata kama usipoelewa hamna shida, tutakutana mbele. Kwa sababu mbele tukikutana kwenye matokeo ya wewe ulikuwa unaamini nini, uliishi nini, kikatokea nini, na mimi nilikuwa naamini nini, nikaishi nini, kikatokea nini, ndio utakapojua upi ni ukweli. Sasa naongea hili jambo kwamba kuna watu mnaweza mkawa mnatafuta amani, iwe umeokoka au hujaokoka, unaweza kuwa unatafuta amani. Amani ya kweli nikwambie, haitokani na kutabiriwa muwe na amani, kuambiwa muwe na amani. Inatokana na Mungu mwenyewe. Yaani ni ukiweza tu kufanya ibada kwa usahihi, hiyo unakuwa nayo. Unakuwa nayo. Na ndio maana tunakataa hata watu ambao wanakaa kabisa kwenye ibada naanza kutabiri, wewe ubarikiwe, nimeona hiki kwa wewe, nimeona hiki. Mi sina haja ya wewe kuniambia nibarikiwe. Nafahamu kuna maisha nikiishi automatically nimebarikiwa. Haijaandikwa mtatabiriwa ndipo mtabarikiwa. Imeandikwa mkitembea basi itakuwa. Ngoja nikusomee hiyo Kumbukumbu 28. Nikusomee hiyo Kumbukumbu 28 upate kunielewa kidogo ninavyoongea, sio kwamba nimevitunga. Tunavyosema kwamba kutabiriana baraka hizi kupotezana muda. Imeandikwa hivi, Kumbukumbu 28, imeandikwa hivi Kumbukumbu 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana, mstari wa kwanza huo, sauti ya Bwana Mungu wako, kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Utakapotunza kufanya maagizo ya Mungu na kuyafanya kwa bidii, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, halafu ukatunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo. Utasikia kwa bidii, maanake utatega sikio, utakuwa una umakini kwenye kusikia kile ambacho Mungu anakuagiza. Halafu ukishakisikia, manake kupitia wale watu ambao wanakuagiza, utatunza kukifanya kwa bidii, ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote. Mstari wa pili anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Hapo zinaanza kumiminwa baraka sasa. Wapi imeandikwa basi itakuwa utakapotabiriwa na nabii? No. Nabii, mchungaji, mwalimu, askofu, sijui nani, yupo kwa ajili ya kutuambia maagizo ya Mungu. Atakayeweza kutunza yale maagizo ya Mungu ndiye atakayebarikiwa. Na nikwambie, wengi wa hawa walioko mtaani wanaojiita kwa majina ya nabii, mchungaji, askofu, wengi hawatoi maagizo ya Mungu, wanatoa tamaa za watu. Wanatoa tamaa za watu. Kwa sababu nikwambie, kulaaniwa ni ka system ka maisha unakoishi ndio umelaaniwa. Kulaaniwa sio kuambiwa umebarikiwa au hauna laana, tumevunja, tumeharibu. Watakujia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Kulaaniwa ni kamfumo fulani ka maisha ambako umekakamatia, na hasa ni kamfumo ka dini au ka dhambi. Unakang'ang'ania sana huko kamfumo, na kwako kamfumo hautaki kuishi maisha ya usafi. Hapo ndo nasema mpendwa, ushalaaniwa wewe. Ushalaaniwa. Anzia mstari wa 15 hapo, Kumbukumbu 28 hiyo anasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Laana zinaanza kutiririka hapo. Ni baada tu ya wewe kushindwa kufuata maagizo. Mimi nakwambia kwenye ulimwengu tunaoishi, ulimwengu tunaoishi, Usitafute amani katika vitu vya maisha haya. Hakuna mahali imeandikwa kuweni na magari matano mtakuwa na amani. Hakuna mahali imeandikwa kuweni na wake kadhaa. Yaani hata watu fulani wa dini tu fulani, mimi hata wakinikamata wa dini tu fulani wanaoa tu wake wanne, yani wakiamini tu kwamba ndio namna sio ya kuwa na amani. Hapana, hapana. Muwe na mali, muwe na pesa, muwe na chochote cha maisha haya, nje na Mungu bado, nje na Mungu bado. Nasema nje na Mungu bado. Lazima kuna vitu vitayatatiza maisha yenu na hamtajua wapi mtokee. Lazima, lazima. Hiyo ni ukatae ukubali. Hiyo useme nyie mna dini yenu na si mna dini yetu, sawa. Hiyo useme nyie mna Biblia yenu na si mna Biblia yetu, sawa. Hiyo useme si tuna utaratibu wetu na si tuna utaratibu wetu, sawa. Hiyo useme mimi nimezaliwa dini hii, mimi nimezaliwa dini hii, sawa. Zaliwa nayo utakufa nayo, lakini na hizo shida ndio zitakazokuua kwa urahisi. Maisha pekee yataka kufanya uweze kuwa na amani siku nyingi ni maisha ya kukaa kwenye kanuni ya Mungu. Hayo maisha kwa yeyote atakayeweza, haijalishi dini, kabila, alizaliwa wapi, historia yake ya zamani ilikuwaje, alishawaishije. Swala ni kwamba kazi ya msalaba ina uwezo wa kuwaleta watu wote kwenye sura moja na ikatokeza matokeo yanayofanana kwa kila atakayeishi eneo ya maisha. Si kwa maana tu ya kukalili au kwa maana ya watu wengi ambayo wameifahamu au wameitambua kwa kusimuliwa hadithi za kwenye vitabu au za kwenye Biblia. Tunazungumza kwa habari ya vitu ambavyo tayari vimetokea au tumeviona kwenye maisha na miili yetu, ndivyo ambavyo tunavizungumza ili na wewe tujue kwamba kuna ulimwengu mwingine licha ya ulimwengu unaoishi wewe pamoja na Bwana asifiwe, au maisha fulani unayoishi na Mungu unayemwabudu, lakini bado anakuacha na aina nyingi za kuchoka. Na bila shaka na wewe mwenyewe hujiulizi kwamba ni Mungu gani ambaye ameniacha hivi. Hujiulizi na hauna swali lolote kichwani kwamba kwa nini bado niko hivi? Ni nani alitaka niwe hivi? Sasa nikwambie, shida kubwa ni kwamba haujatambua tu kwamba hatukutakiwa kuwa na vitu hivyo ambavyo unavitafuta sana ukiamini kwamba ukivipata ndivyo vitakuleta kwenye sura fulani, ila tuitakiwa tuwe na Mungu. Yaani uelewe sana hiyo jambo, uelewe. Uelewe. Ndio maana nimekwambia mnakimbilia kwenda kutabiriwa baraka, lakini hamjui hata wenyewe wanaotabiria na wao wenyewe mambo tu yamewatinga mahali, yamewatinga hata amani yenyewe na wao wenyewe hawana, na ndio maana wanatabiri tu uongo uongo. Sasa Mungu si kama manabii wetu. Mungu si kama manabii wetu. Mungu akinena jambo, akitoa maelekezo, ndo ametoa. Yeye anasema kwenye Yeremia 1 kwamba nalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo sasa hebu sikia maneno ya Mungu hapa anasemaje? Nakusomea Yeremia 6. Upate kuona kwanza hawa manabii wetu wapate kuona maisha yao. Anasemaje? Naanzia mstari wa 9. Anasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi. Yeremia 6 ya mstari wa 9 anasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, wataokota mabaki ya Israeli kama mzabibu. Rudisha mkono wako ndani ya kikapu kama mchuma zabibu. Anasemaje? Niseme na nani? Niseme na nani? Hapa ni Yeremia sana. Anasema niseme na nani? Yaani Bwana kupitia kinywa cha Yeremia anasema niseme na nani? Na kushuhudia wapate kusikia. Tazama, sikio lao halikutahiriwa wala hawakuweza kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, haliwafurahishi. Na ndio maana mara nyingi tukizungumza mwanadamu kuacha dhambi, kuacha makosa, inakuwa ni vigumu sana mwanadamu kuamini kuwa tunachokizungumza ni neno la Mungu. Sasa mwanadamu na yeye ameshafika mahali anachoamini kuwa neno la Mungu ni kuhubiriwa tamaa zake, ni kuhubiriwa vitu ambavyo anavipenda, lakini kumbe neno la Mungu si kuhubiriwa unavyovipenda, Ni kuhubiriwa au kukosolewa makosa. Sasa anasemaje hapa? Anasema, lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana, nimechoka kwa kujizuia. Imwageni juu ya watoto walio njiani na juu ya kusanyiko la vijana pia, maana hata mume atatwaliwa pamoja na mkewe, mzee pamoja na yeye aliyetimiza siku zake, na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine, mashamba yao na wake zao pamoja, na kuwa nitaunyosha mkono wangu juu ya wenyeji wa nchi hii, asema Bwana. Lakini kwa nini haya yote atawapata? Kwa nini haya yote atawapata? Fuatilia, kwa sababu usiokasema tu kwamba ni kwa sababu ujue kwamba maisha wanayoishi wa ndugu ni asilimia kubwa sana ya watu ambao katika ulimwengu huu tunaoishi wanaishi haya maisha, na ni wanaishi bila kujiuliza kwamba kwa nini tunaishi hivi na mwisho wetu utakuwaje, maendeleo yetu siku hata siku yatakuwaje? Kwa sababu kinachoendelea kwenye maisha yako ni matokeo tu ya vile wewe unavyoishi. Yaani usitafute sana kwamba kwa nini hichi kinaendelea hivi, kwa nini inaendelea hivi, kwa nini kitu fulani kimebadilika. Kimebadilika kwa sababu umebadilisha mfumo wa maisha. Usitegemee kama ulikuwa na maisha fulani labda ya kuomba ukaacha na bado maisha yako akaendelea kuwa vile vile. Lazima kuna hali zinazoendelea kwenye mwili wako zibadilike. Zibadilike tu kuonyesha kwamba kuna kitu fulani umebadilisha. Sasa anasemaje? Anasema kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu. Kwa ni aina nyingi, kundi kubwa la watu linaishi kwenye maisha ya kuponywa jeraha ya moyo wao kwa juu juu. Sio kwamba kweli wana amani, ni wameambiwa kwamba nendeni na amani, kuweni na amani. Sasa nakwambia amani haitokani na kuambiwa uwe nayo, haitokani na kuambiwa muende nayo. Hata usipoambiwa uwe nayo, maisha tu unayoishi yana uwezo wa kuitokeza hiyo amani hata bila kuambiwa, bila kutabiriwa na mtu kwamba utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utakuwa na amani. Yaani ni maisha ambayo unaishi yana uwezo wa kufikisha hapo, yana uwezo wa kufikisha hata kama hujaambiwa na mtu fulani, kwa sababu wengi wa waliopo sasa kwenye hii dunia tunayoishi hii wanajiita manabii, mitume, ndio hao waliokuwa kipindi cha Yeremia, ndio hawa. Tangu nabii hata mchungaji wote ni watamanifu, wote ndio hawa. Sasa tabia zao pia za kutabiria watu amani amani bado zinaendelea. Kwa hiyo usiokaambiwa na hao watu kwamba uwe na amani na ukaamini kuwa utakuwa nayo, hiyo hautakuwa nayo, utaisikia kwa ndoto siku nyingi sana, siku nyingi sana. Na kwa bahati mbaya nikwambie, licha ya kuisikia kwa ndoto, utaitamani au utaimezea mate sana unavyoisikia kwa watu, lakini kwako mwenyewe itakuwa ni historia kwa siku nyingi, itakuwa historia kwa siku nyingi. Sasa anasemaje hapa mstari wa 14? Anasema wameponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Mstari wa 15 anasema je, walitahayarika waliposikia wameunda machukizo? Walishtuka, waligutuka, walianza kugeuka kurudia njia za zamani? Au wameunda machukizo halafu wananyosha mbele kwa mbele, yani amekosea tayari, nyosha mbele kwa mbele. Aligundua, alitayarika, walitayarika walipofanya machukizo. Anasemaje hapa? Anasema la, hawakutayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Hawakuweza, yani hawakugundua kuwa wamekosea, hawakuona chochote, chochote hawakukiona. Basi watanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapoajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Yaani kuna maisha fulani mtu alikuwa anaishi, inawezekana maisha tu fulani mazuri ya maombi, kuvaa tu, kujisatiri vizuri, binti mahali tu fulani, naona tu mahali, yani ghafla kaondoka kwenye mfumo wa maisha, kapotea kabisa, anaishi maisha fulani ya ajabu ajabu tu, vaa visuruali, kujilemba, kufanya nini, na bado yeye anajua tu kwamba mimi ni bado namtukuza Mungu, namtukuza Mungu. Mpendwa, umetayarika ulipofanya machukizo? Umetayarika? Umeshtuka? Umegutuka? Kuna maisha umeyapoteza? Umeshtuka? Ngoja nikusomee mstari wa 16 hapa. Anasemaje?
Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu, mtajipatia uzuri, amani katika nafsi zenu, kwa kutembea tu katika ile njia iliyo njema, ile ya mapito ya zamani, ile njia ambayo Mungu alitoa maelekezo wanadamu wote waishi kwenye hiyo ile. Mwaweza mkawa ndio watu wenye amani, wenye furaha, wenye uzuri kuliko yeyote duniani, kuliko wenye mali, wenye magari, wenye fedha au chochote kinachoonekana au kusemwa kuwa ni bora kwenye maisha haya. Iwapi njia iliyo njema? Nanyi mkaende katika njia hiyo, mtajipatia raha maishani mwenu. Sasa wanadamu wengi shida yao kubwa, jibu lao huwa linakuwa hivi, lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Mwanadamu, nimekuwekea uzima na mauti mbele yako, basi chagua uzima ili uwe na uzima wewe na uzao wako. Si lazima, lakini ndio nakwambia mfumo pekee utakao kufanya uwe na amani ya kweli ni kufanya ibada zitakazotua mizigo yako. Mfumo pekee utakao kufanya uwe na amani ya kweli ni kufanya ibada zitakazokuwezesha kuishi maisha ya usafi na kujitenga na dhambi, na dhambi ikawa haina nguvu tena kwenye maisha yako. Imeandikwa mjue sana Mungu ili uwe na amani. Haijaandikwa uwe na magari mengi, uwe na wake wengi, uwe na wingi wa vitu fulani, uwe na amani. Tafuta vyote unavyotafuta nje na Mungu, amani ya kweli hauipati. Utapata amani ya kutabiriwa ya muda kitambo, utapata amani ya kufaulu masomo ya muda kitambo, utapata amani ya kufanikiwa kitu fulani ya muda kitambo, utapata amani ya kufanikisha jambo fulani ya muda kitambo, lakini amani ya pekee idumuyo siku zote inatoka kwa Mungu tu. Nimalizie nikusomea andiko hili, Zaburi 119 mstari wa 165. Najua kama kuna walokole wengi ili andiko huwa wanalifahamu, lakini sijajua kama wanaelewaga kweli maana yake. Imeandikwa hivi, mstari wa 165, imeandikwa hivi, 119 mstari wa 165, imeandikwa hivi: wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Sasa uone hapa watu gani wameandikiwa wana amani nyingi. Haijaandikwa wana amani nyingi wenye magari mengi ili hali wanaishi ovyo ovyo. Ah ah. Kigezo cha pekee ambacho Mungu amekitoa kuwa na amani nyingi ni kuipenda sheria yake, na kuipenda sheria yake kwa lugha nyingine ni kuishi sheria yake, na sheria ya Mungu kwa lugha nyingine ni maneno yote aliyoyasema Yesu. Yale aliyoyasema ukiyaishi yote ndo unaipenda sheria yake. Ukiweza kuyaishi yale tu, wewe kuwa na amani nyingi ni uhakika, kwa sababu wewe hata swala la kumjua Mungu ukiyaishi yale aliyosema Yesu, mle alimoishi yeye, ukawa na maombi kila siku, yeye katika siku za uhai wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na sala na dua, pamoja na kulia sana na machozi, ukawa na ibada, ukawa na mifungo ya kutosha. Wewe swala la amani ni uhakika. Uwe na chakula usiwe nacho, uwe navyo uishiwe, utakuwa radhi kuishi mazingira yoyote, lakini amani ni uhakika. Yani amani kuwa nayo nyingi ni uhakika. Katika namna zote nikwambie tu, ungepunguza purukushani. Yani kama unatafuta maisha, unatafuta mali ili upate amani, hiyo njia umepotea. Waswahili wengine wanaweza kusema yani ni kama vile umepotea, umeingia siku kwenyewe. Njia ya kutafuta mali ili upate amani, umekosea, umekosea, umekosea ndugu, umekosea kaka, umekosea dada, umekosea yeyote unayefanya hivyo, umekosea na umepotea kabisa.
Na upande wa pili, kama umekuja kuokoka ili utafute mali, nako umepotea. Huku kwenye wokovu hatutafuti mali, hatutafuti utajiri, hatutafuti kutabiriwa watoto wa chumba. Futilia kwanza hivyo. Tunatafuta kwanza kilicho cha thamani kuliko vyote, kilicho juu chenye uthamani kiwezacho kututengeneza, kutufanya tuwe bora kuliko mwanadamu yeyote, kuliko mwenye mali, kuliko mwenye nyumba, kuliko mwenye magorofa, kuliko mwenye chochote cha maisha haya. Hicho tunakitazama kwanza. Hivi vingine vya nyongeza tu hivi, vya nyongeza tutakuwa navyo, hatutakuwa navyo, potelea pote. Kama Mungu akitaka tuwe navyo, vikitusaidia kwenye ufalme sawa, asipotaka tuwe navyo, na kama havitusaidii kwenye ufalme, sio tu asipotaka tuwe navyo. Kama mimi ndo sitaki kuwa navyo, yani kama tu havinisaidii sitaki kuwa navyo, mimi nataka tu niwe navyo, iwe vingi au vichache, lakini ni vile ambavyo kwanza Mungu atakuwa ameona vinanisaidia, sio tu mimi, Mungu atakuwa ameona vinanisaidia, na pili mimi mwenyewe nitakuwa nimeona vinanisaidia. Kwa sababu mimi hata kama nitatafuta kitu kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, lakini sitaki kukipata ambacho hakitonisaidia kwenye ufalme. Hicho mimi namuomba tu Mungu, hata kama nakitafuta, we zuia tu nisikipate. Zuia nisikipate, sina haja nacho. Nitakuwekea clip mbalimbali zikusaidie kuelewa hichi ninachoongea hapo chini kwenye description. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na niendelee kukualika kwenye kongamano la Kikosi Kazi cha Injili Kambi Kuu Mbeya. Takuwa na ibada maalum ya kutuliza moyo, kukutoa kwenye namna za wewe kukimbia kimbia huku na kule, kufikiria mali, wingi wa mali, wingi wa fedha, wingi wa vitu fulani ndio unaweza kufanya uwe na amani, na kujua kwamba amani ya kweli inatokana na Mungu. Tarehe 30 hadi tarehe 30 mwezi wa 8 hadi tarehe 7, tarehe 8 mwezi wa 9 tutakuwepo kambi kuu ya Kikosi Kazi cha Injili Mbeya ya kanisani Isyesye. Unaweza tu ukatafuta kwa namba ya simu ambazo utazikuta hapo chini, unaweza ukapiga tu simu kupata maelekezo zaidi. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.